Nochiko ni mondo gikel agulni mag tich molosi gi dhahabu gi fedha, mi Nebukadneza wuon mare noloso e hekalu manie Jerusalem, ni mondo ruodhi kod ruodhi mage kod monde kod nyisiche gimadhie. Mi ne gikelo agulni mag tich manolos gi dhahabu manogol e hekalu mar od Nyasaye manie Jerusalem. Mi ruodhi kod ruodhi mage kod monde kod nyiseche ne gimadhie. Mi ne gimadho divai mi ne gipako nyiseche mag dhahabu gi fedha gi mula gi nyinyo gi yien gi kidi. To sa nogono lith lwet dhano nowuok mi nondiko kuom lowo momuon e kor ot mar ot maduong' mar ruoth, kane giketie e gir taya. Mi ruoth noneno dier lwedo manondiki. Eka wang' ruoth nolokore mi paro mare nochando chunye, mi fuondni mag nungone nool, kendo chongene notuomore kendgi. Ruoth nokok kowacho ni mondo gikel Josef kod jo-Kaldai.
We aweya kanyo.
Tuachia tu hapo.
Kolosai 2.
Wakolosai 2:14. 2:14.
Norucho oko ketho manondiki mondo odonjnwago e chik man mon kodwa.
We aweya.
Wacha tu.
Fwana lweti kama intie.
Hebu mpungue mkono sehemu ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Chunya ogone Nyasaye ni erokamano.
Moyo wangu namshukuru Mwenyezi Mungu
Achung' nyime ka sani.
ambaye nimesimama mbele yake sasa hivi.
To ok achung' kano ne berna.
Lakini sijasimama hapa ya kwamba ni vyema kwangu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyasaye nochuno.
Lakini Mungu alinilazimisha.
Kabedo ok adwa.
Kama mimi pia sikukuwa nahitaji.
Miya luor mang'eny.
Ndiposa niko na uoga sana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kuom weche mag Nyasaye mosekalo e odni,
Kwa maneno ya Mungu ambayo yamepita katika hili nyumba
kochakre ne wadonji,
tangu tuingie,
Nyasaye osewuoyo kodwa.
Mungu ameshaongea nasi.
Nyasaye nochako gi dho wuod Seme.
Mungu alianza kwa kinywa cha mwana wa Seme,
Nyasaye ne wuoyo kuom gimoketo kuom ng'ato,
na tena Mungu alikuwa anaongea kuhusu kitu alichoweka ndani ya mtu,
ma ng'ato onego gol kaka silaha.
ambayo mtu anastahili andoe kama silaha.
Nyasaye ochune mondo mi owuo kod kanisa mang'eny.
Mungu alimlazimisha aongee na kanisa kwa wingi,
Akwano ni Nyasaye ni kod wach kod kanisa.
na nilihesabu Mungu ako na neno na kanisa lake,
Nyasaye okete mondo mi ojiw weche moko.
na Mungu alimuweka aimize mambo mengine.
Wechego ne awinjo matut,
Hayo maneno nilisikia kwa undani,
kendo awinjo gi lamo.
na tena nilisikia kwa bidii,
To mago e weche ma Nyasaye ne opuonjowa nyoro gotieno
na ndiyo yale Mungu alitufundisha jana usiku
kane wan malo kanyo.
tulipokuwa pale juu.
Nwanwang'o ni gima ng'ato timo ok otim ne dhano,
Tulipata kile mtu anafanya afanyii binadamu,
to otimo ne Nyasaye, nikech Nyasaye e wuon chudo.
lakini anafanyia Mungu, manake Mungu ndiye wa kulipa.
Apako Nyasaye.
Namsifu Jehova.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Adwa nawinj amin kuomi kata ka in wuoyi kibet ka.
Nataka nisikie ukiwa unasema ndivyo, hata ukiwa mwanaume umeketi hapa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Aidha in koni ama in kocha.
ila uko upande huu ama upande ule.
Kendo kik ipar ni wabiro ga yalo ni pile tiywak itidok e odi.
Sifikirie tutakuhubiria kila siku na unalia pasipo kusikia.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ubiro miyo jogi biro ng'iyo kod wechena.
Utafanya hao watu wazoee na mambo yangu.
Emomiyo achako kama Nyasaye nochake gokinyi.
Ndio maana nimeanza na sehemu Mungu alianza asubuhi.
Koro ka Nyasaye wuoyo to kata amen ok inyal goyo to nyiso ni ng'ama ochanganyikiwa.
Kama Mungu anaongea na uwezi sema hivyo, inamaanisha umechanganyikiwa.
Daudi wacho ni wach Nyasaye koler to kelo yawo paro mar ng'ato kendo kelo ler.
Daudi anasema neno la Mungu ikihubiriwa inaleta nuru, tena inafungua wazo ya mtu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Paulo to wuoyo.
Paulo naye anaongea.
Kacho ni kawuono ok onego ubed jomadh chak.
Anasema leo haistahili mkuwe wale wa kukunywa maziwa, nastahili muingie kwa mfupa.
Onego koro udonj e choke. Obedo nadi ka un usiko kar chakruok?
Imekuwa haje mmedumu pale mwanzoni?
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Odware ni yaw aerial kendo iywa aerial malo.
Inastahili uvute elimu mtandao tena uweke juu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wadati ma Nyasaye noago piny.
Wadada zangu, Mungu aliondoka nao chini.
Nyasaye biro tiyo kodi kiyie Nyasaye oti kodi.
Mungu atatumika nawe ukiamini, Mungu atumike nawe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ok ang'eyo gimomiyo ng'ato donjo gi simu e kanisa kapod oyalo.
Sijajua kwa nini mtu anaingia na simu kanisani kama bado amefungua.
Jakwath emomiyo nakwayi thuolo ni yie nabiro riembo moko.
Ndiposa nilikuomba ruhusa unikubalie nifukuze wengine.
Nikech kata chung' ka sani ok mora.
Hata kusimama hapa sasa hivi haimpendezi.
Achung' mondo mi akal kod ng'at ma innocent ma jachien sando.
Lakini nimesimama nipite na mtu kwa kile setani anamfinya.
In samoro chunyi osetimo kutu kama idhiye kia kama iaye kia.
Pengine moyo umebeba kutu, sehemu umetoka na sehemu unaenda hujui.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Isiki neno manotimre ni 2014.
Umedumu kwa usuda ilifanyika mwaka 2014.
Kiluongo janeno ng'ama chung' onge ng'ama wuoyo onge.
Saidi ikiitwa yule wa kusimama kuona wa kuongea hakuna.
Chokruok idhiye tidhi nyaka ilamo tilemo tipako Yesu.
Mkutano unaenda maombini, unasifu Yesu.
Gik manene jachien odhigo noduogo bo reverse te.
Yale setani alichukua kaenda nayo alirudisha zote.
Omiyo kawuono onego iyaw aerial onego iywa aerial.
Ndiposa nikisema uvute mtandao inastahili uvute.
Kendo wach mar oro nyithindo pi ka ipuonjo to oro nyithindo pi kani uketho go wach Nyasaye.
Hii neno ya kutuma watoto maji hapa mnaharibu nayo neno la Mungu.
Mano.
Kidwa kawo pi, kaw pi sama osetiek pako ka ji dok in thuolo inyalo kawo pi.
Kama unataka kuchukua maji, chukua maji wakati watu wamemaliza maombi.
Ibo kete koni.
Kiselamo Nyasaye ka osetiek puonj tok puonj kaw pi kapok ochak.
Kama haijafunzishwa, chukua maji kabla haijaanza.
Nikech ok wadwa chunje mag confusion ma jachien kalogo kakelo weche moko e hema.
Hatutaki roho ya kuchanganyikiwa, inaleta confusion kwa rehema.
Wach Nyasaye koler to kelo ler.
Neno la Mungu likielezwa inaleta nuru.
Apako Nyasaye.
Na msifu Jehova.
Kata in ng'ama pok onene,
Hata kama ni wewe hujai muona,
isebile ing'eyo wach Nyasaye ma wan go.
tayari umeonja, unajua utamu wake Mungu tunaye.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro ka mchujo biro bole ochopo e tiendi kik iywag.
Na kama mchuuzi imekuja imekufikia guuni, usilie.
Nyasaye ne wuoyo kuom gima ng'ato nyalo tiyone.
Mungu alikuwa anaongea kuhusu kile mtu anaweza tumikia.
Tinwang'o jayalo ni ng'ato no kod miche ma Nyasaye omiye to bet go e ot.
Unapata mtu ako na karama Mungu alimpea, lakini ameketi nayo kwa nyumba.
Kochik lamo onge e lamo.
Maombi kiagizwa hayupo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To kanyo mwachajre mondo kwabiro ka wane Nyasaye.
Na hapo ndio tunajiongeza tukikuja tuone Mungu.
Koro kin jatich Nyasaye tilami odi.
Ukiwa mjakazi wa Mungu na ubudu kwako.
To be in achona in ng'ama kawuono onego bed ni koro ok madh chak chamo choke.
Na wewe ni wa kitambi na stahili leo kule mfupa.
Sama ikawo line up in idonjo kipako.
Wakati watu wanachukua nambari, wewe unaingia kama watu nasifu.
Kata ne wawuoyo nyoro nwadwaro neno Nyasaye jakwath seche moko gi dilute wach Nyasaye ma waloso kucha.
Hata kama tulisema tunakuja kuona Mungu, wengine wanamaliza Mungu ambaye tulitengeneza kule.
Yaye.
Kendo nowawacho ni kata jakwath nyalo bedo jalamo.
Tulisema hata mhubiri anaweza kuwa muombaji,
Kata jakwath nyalo bedo kod power nyatanga.
hata mchungaji anaweza kuwa na nguvu,
To nyalo chopo kama koro power ma udil go ma kanisa overpower e bed powerless.
hata inaweza fika ile pawa ambayo ako nayo kanisa inaweza maliza na kuwa hana nguvu,
Lweny loye be nyiere no onge Nyasaye to Nyasaye chiemo modhe.
na viti msinde immalize, waseme wameshindwa, kumbe vita yake imemmaliza.
Kendo irito wuoyo in midwa wacho kaka ni ing'eyo Nyasaye ne onge.
Na wewe utatangulia kuongea useme Mungu hakukuwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Chunje mag uledi mag comfortable go wadwa golo e hema.
Hadi ya moyo ulevi ya kukaa imara iwatatawa kwa hema.
Ng'ama ni kod gimoro jitokeza ne en kod gimoro.
Yule akona kitu alijitokeza, akona kitu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyaboro sani onego ubed jo injili.
Wabiti wa bora inastahili kuwa mwinjilisti.
Josephine sani koro onego iwuo gi tangazo onego ubed jo injili.
Josephine inastahili utoke kwa tangazo Ingia uinjilisti.
Jayalo koro onego iti malo mondo ikonywa.
Mhubiri na stahili unyanyuke utusaidie.
Yesu opaki.
Amen.
Itiego itiego to in kanyo ting'iyo gima kethore gi gima losre.
Yule wa kutengeneza anatengeneza, na kwa pale unaangalia kile inaharibika unatengeneza.
Yesu opaki.
Amen.
Koro kan kaka ka jayambi mapile.
Kwa hivyo siko hapa kama mhubiri wako wa kila siku.
Kwana lweti kama.
Hebu fungua mkono wako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wayalo niga mondo wari bende nwang' Roho Maler, nwang' mich mondo ichung' ka.
Na kuhubiria upate Roho Mtakatifu, upate karamu, usimame hapa.
Jatich Nyasaye nowuoyo gokinyi nawinji.
Mjakazi wa Mungu aliongea asubuhi, nilimsikia.
To jakwath bende opuonjo.
Na mchungaji pia
Opuonjo kuom Haman.
amefundisha kuhusu Haman.
Yesu opaki.
Amen.
Jasik gima ber.
Mwadui wa kitu kinjema.
Anwang'o ni kar Haman ema osethiro mon gi chwo e hema.
Nimepata Haman ndiye amedidimiza wanawake kwa wanaume kwa hema.
Yesu opaki.
Amen.
Wan waonge shida kod wan wawegi, wan sawa.
Hatuna shida nasi, sisi wenyewe tuko sawa.
Anwang'o ni jasikwa kata jasik wach en Haman.
Nimepata adui wa neno ni Haman.
Haleluya.
Amen.
Tabende kachung' ka sani.
Nami nikisimama sasa hivi
Tahakikisha mana kaka jo Nyasaye osewuoyo.
na hakikisha tu jinsi Mungu amezungumza.
Josephine an bende awacho ni kawuono wagone ure ure.
Josephine tunasema leo tunampigia yule yule.
Haleluya.
Amen.
Wachno ok donjni.
Hiyo neno haita kuingilia.
Yesu opaki.
Amen.
Haman mar dala momaki mochungo paroni.
Amani ya boma ambayo imekukamata, imesimamisha wazo.
Yesu opaki.
Amen.
Kata in dichuo mangima morwako long tiwinjo ka pachi lal kin e hema.
Hata ukiwa mume umevaa longi lakini wazo inapotea ukiwa kwa hema.
Jachien mayi network moweyi opoklo.
Shetani anakumnyang'anya mtandao na kuacha wazi.
Apako Nyasaye.
Na msifu Jehova.
Kata in dhako mano ai chonge ka strong jachien oloki mkebe mar Blue Band.
Hata wewe ni mke ulitoka gotini ukiwa na nguvu, lakini shetani amekugeuza mkebe ya bulubani.
Haman ma wuon gik marichono.
Ama mwenye vitu vibaya huyo.
Yesu opaki.
Amen.
Kata nondiki rangai.
Hata aliandika katika lango lako.
Yesu opaki.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Jandiko ga chieng' moro nondiko ni Belshaza.
Huwa anaandika, siku nyingine aliandikia Belshaza.
Agoni Yesu erokamano.
Bwana asifiwe.
Onge sa ng'ato onge tugo.
Hakuna kubembelezana, hakuna msaha.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Kiyie nodhi to obiro dhi.
Ukiamini itaenda, litaenda.
Ka en mari, tamiyi ohala.
Kama ni lako, tunakupa faida.
Idak go mathiri.
Unahisi naye na kudidimiza.
Apako Nyasaye.
Amen.
Nyoro nawuoyo kod wuod Gem.
Jana niliongea na mwana wa Gemi.
To nanyise ni wan kod pinje ariyo.
Nilimweleza tuko na nchi wa pili.
Kata in ing'e mano.
Hata wewe ujue hiyo.
Yesu opaki.
Amen.
To ka in e piny ruodh Satan, obiro tiyi ma kata in e dierwa ka kod tayi.
Kama uko ufalme wa Shetani, atakutumika hata ukiwa hapa kati yetu na tai.
Apako Nyasaye.
Amen.
Ka in e piny ruodh Nyasaye to in e piny ruodh Satan.
Kama uko kwa ufalme wa Mungu, uko kwa ufalme wa Shetani.
In piny ruoth mane mitiyone.
Ufalme wa Mungu gani unatumikia?
Yesu opaki.
Amen.
Ng'ama kata mer kia goyo.
Yule hata ameni hajui kusema.
Ng'ama bet e hema kokwakre.
Anakaa katika hema akijishika.
Yesu opaki.
Amen.
Jakwath ng'ama osema network te ni.
Mchungaji huyu amenyang'anywa mtandao yote.
An kama ochopo ni kata dwa dak abi ketho golo jachien kuom ng'ato.
Shetani mahali imefika, hata sitatoa shetani kwa mtu.
Nikech wan kod joma osetek nyara mosemak moparogi osemagi.
Tuko na wale wametekwa nyara, wazo lao imekamatwa, wamenyang'anywa.
Haleluya.
Amen.
Kata igo mana koko e ite no many warruok gino kia ochalo kuyo mawinjo dholuo.
Hata upase sauti kwa sikio lake, hiyo kitu hajui.
Yesu opaki.
Amen.
Piny olewo, piny okwamo, piny nie mteremko.
Ulimwengu imekwama, imechelewa, iko kwa mteremko.
Mon ywak, chwo wuotho gi pi wang' e lembgi.
Wake wanalia, wanaume wanatembea na chozi kwa macho.
Yesu opaki.
Amen.
In iduong'i e hema kar konyruok tichalo mar morito bahasa.
Wewe unapatikana kwa hema, lakini unakaa mkerima, amengoja basa.
Aywagi, aywagi dichuo wadwa.
Nimekulilia mume mwenzio.
Yesu opaki.
Amen.
Aywagi dhako nyar go minwa.
Nimekulilia mke miti wa mamangu.
Aywagi nyaminwa manie hema.
Nimekulilia binti yangu kwa hema.
Yesu opaki.
Amen.
Aywagi in minwa man ka.
Nimekulilia mamangu kwa hapa.
Nikech Haman onge huruma.
Manake amani hana huruma.
Yesu opaki.
Amen.
Obiro gawo kanyna kaka Daudi nogawo.
Atakuwa mwenye nguvu vile Daudi alikuwa na nguvu.
Yesu opaki.
Amen.
Obiro keto farase e yo, obiro manyi.
Ataweka farasi njiani, atakutafuta.
Kendo sword ne malo.
Na sword yake iliko juu.
Yesu opaki.
Amen.
Jachien onge huruma kendo onge asanti.
Shetani hana huruma na tena hana asante.
Kata itine higni 100 onge erokamano.
Hata umtumikie miaka 100 hana asante.
Yesu opaki.
Amen.
Kata imiye mia machogo obiro duogo to odwaro makayo.
Hata umpe mtinda mimba atarudi kuchukua.
Kata imiye wuoro moduogo kawo mer.
Hata umpe mamake atarudi kuchukua babake.
Haleluya.
Amen.
Kuonde ma naneno moro kosekawo ji te.
Nafasi nyingine niliona mwingine akishachukua wote.
To keto dichuo Thika Road ochungo Mercedes Benz to in wi flyover to olwar piny.
Ameweka mwanaume kwa Mercedes Benz, ametoka juu kaanguka chini.
Apako Nyasaye.
Amen.
Jachien onge huruma ma kata itiyo ne ibiro miye sadaka dakika mogik obiro dwari.
Shetani hana huruma, mpe sadaka yote, atamwishowe atakuangusha.
Gik jachien onge ohala, onge faida werigo.
Vitu ya shetani haina faida, haina faida, achana nayo.
Apako Nyasaye.
Namsifu Jehova.
Haleluya.
Haleluya.
Wan ka mondo ng'ato orang rangagi.
Tuko hapa, mtu atazame kwao.
Wan ka mondo ng'ato orang kanise.
Tuko hapa, mtu atazame kanisa lake.
Yesu opaki.
Amen.
Nikech waol kod tuoche mag Haman ma higa ka higa.
Tumechoka na ugonjwa wa amani ya kila mwaka.
Waol kod tuoche
Umechoka na maombi ya kifo kila mwaka.
Yesu paki.
Amen.
Waol kod ywak mag leba mag higa ka higa ka mon nyuol gin e chandruok.
Tumelia toka kulia kila mwaka mwaka.
Nyaka wana malo mabende Naaman wanachome.
Mpaka tunyanyuke tulenge Naaman.
Apako Nyasaye.
Asifu Jehova.
Kendo sama ineno ka gik moko ber dichuo dwaro mondo mi ipar.
Wakati unaona vitu ni vyema, mwanaume jihadhari.
Asomo Muma kama Ruth noloso e nyasi.
Nimesema Biblia mahali mfalme alitengeneza harusi, na mkono inaandika ni mbaya, Hamani wa kuandika ni mbaya.
Jakwath lwedo mandiko to rach. Haman ma jandiko rach. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Haman nyalo rwaki kama ne isekuong'ori nok idonjie.
Hamani atakuingiza sehemu ulijialani, utaingia.
Thuolo mar e piny Kenya ka chieng' tich ariyo.
Hapa Kenya siku ya Jumanne tukiwa kwa mkutano miti wa Kanaga, na kuna vijana walitoka Gen Z,
Kama ne chokruok Kanaga. Ojende moko nowuok ni Gen Z. Ne gikawo chike e lwetgi mi gidonjo e bunge.
walichukua sheria wakaingia bungeni,
Mi gikawo nyaka power mar okumba mar od parliament.
wakachukua mpaka nguvu ya parliament na msifu Jehova.
Apako Nyasaye. Chalo lwedo mane ondiko ne rais mar Kenya.
Na kumbe mkono iliandika kwa rais ya Kenya, hata ilikuwa na wenye vita,
Kata ne en kod jolweny. Nochuno ogo ka jasike manoyanyo ko kampen.
ilimubidi akamzabu yake limkampeni.
Haleluya!
Haleluya, haleluya!
Haleluya! Nochuno odwaro mganga mane oseyanyo.
Ilibidi arudishe mganga alisatusi
Lwedo sama ndiko kata ka ruoth nie telo onge teko.
mkono, kama inaandika kama mfalme hana nguvu.
Pako Nyasaye.
Asifu Jehova.
Sama nondiko ni Belshaza kametho.
Wakati aliandikia Belshaza kama nakunywa,
Waloso nyasi mar piny ruodhe weche beyo.
ametengeneza sherehe, mfalme wake ni mzuri.
Dhako kata sani biro Blue Band ring'o nitie.
Sasa hivi unatupaka Blue Band, kuna nyama.
Lwedo biro ndike kor ot sama kipar.
Kono itaandika ukutani sehemu ufikiri.
Lwedo biro ndiko ka jakwath oloro simbe.
Kono litaandika kama mchungaji amezima simu.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Odiochieng' wabiro deal kod Haman ma jandiko.
Tena tunaandika kupitia Imani aliandika.
Onge teko, onge loch.
Hana nguvu, hana ushindi.
Osemaye mamlaka te.
Ameshanyang'anywa mamlaka yote.
En kod jatelo pap ber.
Tunaye kiongozi uwanja ni mzuri.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Duong' odogne. Duong' odogne ja Nazareth.
Kata pok ondikoni,
Hata kama hajakuandikia kuna boma anaharibu.
dala moro to ketho. Kata pok ondikoni, dhako mbasni moro to ketho.
Na kama hajakuandikia binti mchanga binti yake anaharibu.
Apako Nyasaye.
Na sifu Jehova.
Samoro nondiko ni migogo moro.
Pengine aliandikia binti, unafanya nao urafiki utapokea, wa kuishi naye hakuna.
Nitimo go osiep tibiro yudo. Ma ibiro dak go to onge. Nondiko ni dhako wadu moro.
Aliandikia mke mwenzio, unasikia mke za watoto.
Iwinjo dhako. Ibiro nyuolo raia apar e lo. Kata kawuono osukumaga.
Hata leo kisema mbele ni mzuri, mbele ni mbaya, imebeba giza.
Kowacho ni mbele ber. Mbele rach otimo mudho. Nikech nondiko nonge.
Wake aliandika kula, leo anakula deni, nakunywa deni na bongo deni.
Onyuol gowi, ochiemo gowi. Ometho gowi, olamo gowi. Mano Haman ma jandiko.
Huyo ni Hamani wa kuandika, na mkono yake imebeba chuma, naweza andika ukuta, mtu akisoma kile ameandika, mume sasa ni mzuri, na kesho unapata pesa.
En lweti otimo chuma. Onyalo ndiko kor ot. Ng'ato som gima ondiko. Dichuo kata sani ber. Iti inwang'o pesa. Lwedo ma jandiko biro ga chien.
Yule kuandika na kuja nyuma.
Haleluya!
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya! Haleluya!
Duong' odogne ajabu.
Mieri adi ming'eyo marang'eye ni igoyo lang'.
Maboma mangapi? Unajua maboma yao inapiga kengele, sehemu magari ilikuwa inaingilia, sehemu kuna kitu inaweza omba.
Kama gache ne ni donje. Kama onge gima ne inyalo kwaye. Rangna e gweng'u.
Tazama kijiji chenu, hata wale uliowajua watoto wanatumika kalata.
Kata moko mane ing'eyo. Nyithindo tiye Qatar. Sama lwedo nondiko.
Wakati mkono iliandika, mke alianza kuzika moja moja, shetani ya kifo ya kudimi ya mahaba ya boma, shetani asiye sasa yana sante anatoka England amezikwa, ameleta leo amezikwa.
Dhako nochako iko one by one. Chieng' mar tho mar siko mar dala. Mar gunda mar Mahame. Jachien mak Roma onge asante. Omo moro England oiki. Italy omo moro oiki. Sama lwedo nondiko.
Kwa wakati mkono imeandika, ameleta yule Amerika.
Omo South Africa oiki. Kawuono mawuoyeni.
Leo yule anaongea boma ikukuwa na kitu imekosa.
Dala mane onge gimoko. Kawuono gikwecho ka jodhier mane giyanyo.
Leo naomba kwa wafukara, kwa mkono ni mbaya, wenzenu mkono ni mbaya.
Lwedo to rach. Lwedo to rach. Ondiko sama kipar.
Andika wakati ufikirie, wewe wamesema ulitukana.
Gikwech kama niyanyo. Haleluya.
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 Hallelujah. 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 Nyasaye iruch woko. Iruch woko.
Awuoyo kuom lwedo.
Naongea kuhusu mikono, mkono ya kifo inakula taka yako baba.
Lwedo mar tho. Achamo ji higa ka higa dala. Nochako gi kwaro go piny.
Alianza na babu akiangusha, na akaona huyo ni mkubwa, amekuja kwenye ameangusha, sema pengine miaka ilitosha.
Orendre ni mano ng'ama duong'. Nodhi dayo go piny. Owacho ni samoro hike noromo. Kawuono mwawuoyeni.
Leo tunaongea.
Nazareth.
Ere gima osendikie?
Ni kitu gani wameandikia?
Ere gima ineno?
Ni nini unaona?
Ma Haman osendiko?
Hamani ameandika.
Belishaza chiemo.
Pesa anakula.
Mane mor.
Naona ya furaha.
Ruodh obiro.
Kama imekuja. Ameandika.
Moko mokia.
Kitu nasikia.
Ok ibi somo.
Utasoma.
Mano kali.
Hiyo imekupita.
Roho Maler.
Roho Mtakatifu.
Ng'ato lame.
Utakiombea.
Pache oyawore.
Basi imefunguka.
Onyalo dok dala.
Anaweza rudi nyumbani.
Kitepe.
Soma vitabu.
Yore manondiki.
Sababu iliandikwa.
Chia mag tho.
Harufu yake. Haleluya.
Odhiambo.
Jioni. Bado unasikia? Waja. Waja. Waja.
Jesus. Hallelujah.